Hayo yamebainishwa na diwani wa kata ya Amani Makolo Ambrose Nchimbi na kusema kuwa kiwango cha awali cha shilingi 30,000 kwa kila lori la makaa ya mawe kiliwekwa muda mrefu, hivyo kimepitwa na wakati, ni vyema kupitia upya mkataba huo, huku mkuu wa wilaya Kisale Makoli ameagiza kuvisimamia vyama vya ushirika ili kuongeza ukusanyaji wa mapato kupitia zao la kahawa.
Ili kama tutaona kwamba hailingani na hali ya sasa, tuweze kuongeza kiwango cha utozaji ushuru kwenye makaa na hatimaye halmashauri tuweze kukusanya mapato ya kutosha na kuweza kuendelea kutoa huduma kwa wananchi iliyo bora zaidi.
Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi ambavyo kwetu sisi Mbinga swala la zao la kahawa kwa mfano na shughuli zinazofanywa na AMCOS ilivyo katika roho ya uchumi wetu, hasa katika masuala yanayohusiana na kilimo. Na matokeo hata hili swala tunalozungumza la kukusanya kodi kwa maana ya cess zile tunazokusanya, basi pia litayumba.
Wakiwa kwenye kikao cha robo ya tatu cha baraza la madiwani, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga amesema baada ya kufanya utafiti wa kina wamegundua eneo la uchimbaji kuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo vilikuwa vitozi hapo awali, hivyo ameahidi kulifanyia kazi.
Kwa hiyo tukisha exhaust kila kitu, nina uhakika kwamba hata hiki kiasi ambacho tunajisifia cha makaa ya mawe inaweza kuwa hata mara mbili yake. Kwa hiyo tupeane muda, na kuanzia mwezi wa 7 tumekubaliana nao wataanza kulipa. Kila anayetakiwa kulipa tutahakikisha kwamba analipa.
Mkuu wetu wa wilaya, kwa halmashauri hii inayoongozwa na mimi niliyeketi hapa, hutajuta kwa nini upo Mbinga. Badala yake utashirikiana pamoja na sisi kumwomba Mungu aendelee kubaki Mbinga, kwa sababu tunatarajia kufanya mambo makubwa zaidi na makusanyo makubwa zaidi.
Kutoka Ruvuma, Gitanyoni.